So akamuuliza, kwani kuna ngori ama? Akamwambia mazee, nimekuwa na huu boy wangu jo, tulimeetigi kwa mtandao nini, tumekuwa tukibonga, amependa vako zangu sana, amenitumia package mazee, wase wa customs wamekama wakaishikilia, akaniambia niende nitume 150, I mean $1500 ndio wase wa customs wa release hii kitu. Sasa nimeenda nimetuma na mcall ako mteja. Umse hajawahi kuwa mteja tangu tujuane. Nashindwa ni nini inaweza kuwa imemhappenia. Jamaa wa cab aliwachilia steering akajishika hivi. Oh, yo, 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 yo. Rudi we, wacha nikurudishe. Rudi Western Union quick fast, cancel hiyo kitu very fast. Ashindwa ni nini? Unagongwa wewe, rudi kimbia. Hey, so mresh tena Morini nje. Hii kitu wewe mpaka Western Union. Maze yo, nimetoka hapa kuna transaction ya $1500 nime nini. Please please to cancel hiyo kitu. Ah, it's too late. It's too late, mother is already gone. It's gone. Kwisha. Hakuna vile mnaweza cancel. Western Union yeah, imeenda. Gone. Na kuambia alipigia huyo mtu simu kutoka 2008, we are now in 2021, anampigianga tu simu mpaka leo. Turns out huyo ni mtu hata akuwa Italy, utapata ni mtu ako kwa bedsitter hapa Roysambu, anatafuta Wakenya kwanza wale wameenda huko majuu, anakaa single single nini nini, anawa hey. Yeah, na hivyo ndio Maureen alipoteza pesa zake mzuri 150,000.